Kwa hiyo dadake na Diamond Platnumz kwa maana ya Esma Platnumz anafurahia sana kuona hiki ambacho kimeweza kumkuta Zuchu. Yaani Diamond kile ambacho ameweza kumfanyia Zuchu mpaka Zuchu akaamua kumove on, kuachana na Diamond Platnumz. Kwa upande wake yeye Esma anafurahia kabisa. Inaumiza sana. So nitakuwekea hapa umsikilize Esma kile ambacho ameweza kukizungumza, alafu utakuja kuniambia kwa upande wako unadhani kwamba hiki ambacho anakizungumza Esma ni sahihi au sio sahihi labda kwa upande fulani. Sasa before sijakuwekea hii clip, umsikilize hapa Esma kwa makini kabisa kile ambacho ameweza kizungumza. Kakizungumza katika namna fulani hivi, lakini ni kutokana na ongoing situation kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe kuna story na updates nyingi sana kuhusiana na mastaa wako wote ambao unawakubali. Mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa uweze kufahamu kila kitu kitakachokuwa kinaendelea. Sasa cha kufanya ili usiweze kukosa video zijazo, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo kitatokea kialama cha kengele kama hivyo, utakibonyeza. Baada ya hapo utachagua chaguo la kwanza kabisa lililoandikwa all, utakuwa umetisha sana. Sasa msikilize Esma kwa makini kabisa hapa, alafu narejea hapa kwa ajili yako.
Iko hivi, mwanamke anapokuwa yuko in love, yani we mburuze unavyotaka, buruze unavyotaka, buruze unavyotaka, atakufumania pale, yuko lazi, atalala kitanda kimoja na mke mwenzie, na mke mwenzie, na mke mwenzie, na wala asiseme chochote. Yani ukimbembeleza tu, ukimwambia mimi nakupenda, yani atakukubalia. Fanya chochote unacho, yani kipindi hicho mwanamke yuko in love, yani we mtese unavyojua, lakini mwanamke yuko hapa.
Ingawaje ukimsikiliza unaona kabisa kwamba hajaenda direct kumtaja Zuchu kwamba ndio anayemzungumzia hapa, lakini just imagine Zuchu, moja ya sababu kubwa ambazo zinasemwa kwamba zimepelekea hayo yote kuweza kutokea, ukiachana na issue ya kifamilia, utakuja kuona kwamba ni Diamond na Aaliyah, and of course Aaliyah ndo anatajwa sana kwamba sijui zilifumwa messages nini na vitu kama hivyo, alafu jaribu kulink na hiki ambacho Esma ameweza kukizungumza hapa, utapata picha kamili ya kwamba hiki ambacho Esma anakizungumza hapa ni kama vile anaelewa mchezo unavyoendelea, alafu pia anaenjoy, anafurahia na kuona kwamba ni kitu fulani hivi ambacho ni cha kawaida sana, yani hakina impact kwa upande wake, ni kama vile sherehe. Sasa maybe tunaweza kuwa tunatofautiana kwenye uelewa, lakini wewe umeelewaje hii kauli ya Esma kwenye hiki ambacho ameweza kukizungumza, ukijaribu kulink na hiki ambacho kimetokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu? Comment yako ikihusika hapo chini utakometisha sana, ila tu usisahau kusubscribe hapa kwa sababu yajayo yatakushangaza zaidi kutoka kwa mastaa wako wote ambao wanakubali. Naitwa Gabi Official, bye bye.